Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
Rayvanny pamoja na Paula wameonyesha kwamba mapenzi yao sio ya kubahatisha kabisa, lakini kama bado hujawa mwanafamilia wa Mtoto Media, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba kupitia ukurasa wa Instagram wa Rayvanny ameweza kushare nasi story akiwa pamoja na mpenzi wake Paula, yani Rayvanny pamoja na Paula ambaye ni mtoto wa Kajala. Azono nishakuletea hapa story kuhusiana na Paula pamoja na Rayvanny kuingia katika mahusiano, na tunaona katika ile birthday yao, birthday ya Paula, na tuliona aliweza kumwaga pesa nyingi sana, na pia tuliona maneno yalikuwa mengi sana. Sasa katika hiyo picha ambayo aliweza kuiweka Rayvanny kupitia ukurasa wake wa Instagram, tuliona the way ambavyo ameweza kupiga picha akiwa amemkumbatia Paula. Lakini sasa ni kwamba mambo yamezidi kuwa mengi sana. Ni kwamba yule mke wake Rayvanny, nazungumzia Fahyma, ni kama ameweza kuonyesha majonzi ya kumuona mume wake akiwa katika penzi na mtoto mdogo kabisa. Ngoja nikusomee message katika, ngoja nikusomee comment katika peji ya Rayvanny ambayo tuliona akimepiga picha na Paula. Mmoja akisema wanaume hamna huruma jamani, ndio maana watu wanatembea na vidumu vya petroli, au sio? Mkisema na mama yako kaona kama umeshikwa matako na baba kaona kweli, Mungu nisaidie. Mkisema yanadumu basi, nakumbuka mpaka nyimbo ulimtungia lakini wapi? Alimtungia mkewe nyimbo. Mwingine usitupigie kelele bwana, sisi timu Nchumali tunakasirika, au sio? Mwingine akaja hapa akasema chui umetisha sana, na mwingine akaja hapa akasema akili ningekuwazima, au sio? Mwingine sema Rayvanny, to be honest to you, just go back to your family, you're wasting your time and you are not getting any younger. Always remember time wasted can never be recovered. Maana yake ni kwamba Rayvanny, kwa ukweli ni rudi katika familia yako, unapoteza muda wako, huwezi kutoka na mtoto mdogo. Kumbuka siku zote unapoteza muda ambao hauwezi ku recover. Kwa hiyo inabidi arudie familia yake. Mkisema kaka umepewa nini leo au umemuota? Mkisema huyo Paula ndo anaposti. Haya, mwingine anasema kwamba mtunze Fahyma, acha ushenzi kijana, au sio? Mwingine akasema kwamba chui hujalizika kaka, au sio? Mwingine anasema love birds. Mwingine anasema chui imeangukia kisu sio mchezo brother, au sio? Mwingine anasema inatakiwa kabla ya mwaka hujaisha umpe mimba huyo, sio baadaye ameachana, huna hata cha kujivunia kutoka kwake. Ya, maana yake ni kwamba aweze kumpa ujauzito na kuweza kutamba town, au sio? Haya, mwingine akasema kwamba eti Cloud huyo ndo Boni au Rayvanny. Mwingine anasema kwamba me wanted to see her face, mi nataka kuona sura yake. Mwingine anasema shape la Tanzania enjoying life at its cost. Anasema mwingine wachape wewe. Mwingine akasema kwamba unafaidi kinoma. Sawa, watu wamemsifia, wengine wameonekana kumpelekea moto, kwa sababu tunaona the way ambavyo Fahyma ameonyesha kutofurahishwa, na kiukweli tunaona the way ambavyo anaonyesha majonzi, au sio? Ameonyesha majonzi kwa mume wake. Azoona kwamba Rayvanny pamoja na Fahyma walibahatika kupata mtoto, na walivyobahatika kupata mtoto maana yake ni kwamba inawezekana kabisa kwamba katika familia yake Rayvanny, Fahyma pamoja na mtoto wake ni kwamba kuna mambo ambayo hayajakaa vizuri. Sasa kuna posti moja ambayo kuna mdau mmoja ambaye aliweza kuiposti Fahyma huku akiwa analia, na tunaona katika posti hiyo tunaona ni kama alikuwa anaonyesha majonzi kwa mpenzi wake ya zamani, inazungumzia Rayvanny, ambapo ameonyesha kutojali chochote na wala kutoumia wala kutoshtuka kuhusiana na hilo jambo, kwamba hata kama unaumia is up to you, mimi sina habari na wewe kabisa, na wewe kama unalia na nini utajua mwenyewe, mimi sina tatizo na wewe. Sasa ni kwamba alikuwa ameonyesha kwamba majonzi, amelala kitandani huku akiangalia mashabiki na vitu kama hivyo, ni vitu ambavyo vilikuwa vinamuumiza sana. Sasa Kali Maswali akasema namuonea huruma kama mwanamke mwenzetu, mapenzi mapenzi, au sio?
Ya anamwonea huruma Fahyma the way ambavyo ameonekana anaumia. Sasa watu wakaja hapa kucomment wakisema kwani Ray ndiyo mwanaume pekee? Mwanaume ukimuonyesha kwamba bila yeye huwezi kuishi, hapo ndipo anapovimba. Mwakisema mwanamke ukiachwa hutakiwi kuonyesha madhaifu, asimame imara tu. Mwakisema avute subira, hili nalo litapita, wale tunawapa miezi miwili tu kwamba hawezi kutulia na hili nalo litapita, na tuwape tu miezi miwili nalo litapita. Haya, mwingine akaja akasema avute subira nalo litapita. Msema na sisi wengine tunapitia ya Fahyma, ni vile tu sio mastaa. Msema ndio maana wanachomwa moto. Msema atafuta boyfriend na yeye kukaa mpweke hivyo ataumia kila siku. Sasa hivi hapo angekuwa vacation, hana habari na watu. Msema mtoto akitanda chali, mtoto akitanga chali, yani mtoto akitanga chali. Mwingine anasema kwamba jamani tuyafanye yaliisha. Sasa ulipoposti hivyo hujui kama unamuumiza zaidi huruma au unataka afe kabisa uzidishe matangazo yako. Mwingine hebu tupishe wanaume kwani wameisha duniani. Alivyokuwa na Rayvanny alikuwa anajilazimisha tu kuwa naye kwa sababu ya mtoto, kulikuwa hamna mapenzi. Maana yake ni kwamba alikuwa anajilazimisha tu. Na pia mwingine akaja hapa akasema maskini kalia mpaka kavimba macho, au sio? Yani machozi yamemfanya mpaka akavimba macho. Haya, mwingine alisema haachani, unamwonea huruma ya nini? Yeye alisema mwenyewe kwamba yeye hawezi kuachana na Rayvanny na hawatokuja kuachana. Mwingine sema nilivyosikia mtu kachoma moto na mpenzi wake nikajua aliyechoma ni Rayvanny, kumbe huyu mwanamke ana moyo wa kipekee, au sio? Haya, yani maana yake alivyosikia mtu akachoma moto alizani ni Rayvanny, kumbe ni mtu mwingine. Alizani ni Rayvanny, kumbe ni mtu mwingine. Haya, mwingine akasema sema fresh tu, bora Vanny Boy kamuwai yeye, wanazinguaga hawa, akikuwahi kukuacha utaomba ardhi pasuke, si unaona Slay anavyopata tabu. Sasa malipo ni hapa hapa, kataachwa tu. Sasa huruma ya nini? Eka eka haziwezi huyu lo, afu mbona pisi ya kwenda tuinuka live your life pendeza mpaka washangae. Amesema kuna muda pia alimliza Rayvanny, sote tukamwona Ray Boy analia kisa mapenzi, au mmesahau? Sasa ukiachana na posti hiyo ya Fahyvanny ni kwamba mtu mzima Harmonize ni kama inasemekana kwamba anapigiwa upatu ili kuweza kulipa kisasi, au sio? Na anapigiwa upatu na wadau mbalimbali kwamba aweze kulipa kisasi kwa Rayvanny. Azuna kwamba Harmonize alikuwa anamhitaji Paula, na baada ya hapo tukaona mambo yakazidi kuwa mengi, na mwisho wa siku tukaona waliweza kuvujisha video, na inasemekana kwamba yalikuwa ni maelekezo ya Rayvanny ili kuweza kumchafulia Harmonize. Sasa inasemekana kwamba Harmonize ndiye anayepigiwa upatu aweze kumchukua Fahyma. Sasa ni kwamba Karima Story kusema kwamba mtoto mweupe anapenda mwanaume mweusi kama Harmonize, vipi tumlete Konde Gang? Maana yake ni kwamba nauliza, je, kama vipi tumlete Konde Gang? Ndicho kitu ambacho hicho nakiuliza. So dondosha maoni yako, usisahau kusubscribe, share, like and comment.